Nilielekeza serikali na mkuu wa mkoa nikamwomba kabisa kwamba katika muda huu mfupi itakapofungulia shule, maana yake Januari, basi ile shule ya msingi Lumalo ipate walimu kwa haraka. Hiyo nilitoa maelekezo kwa serikali. Na bahati nzuri mkuu wa mkoa wetu wa Ruvuma Kanali Ahmed Abasi Ahmed alikiri na kupokea maelekezo ya chama. Na hivi leo nimekuja kutaka kujiridhisha hao walimu wapo, wamefika, wameletwa, na nimethibitishiwa kwamba wameletwa. Naipongeza sana serikali kwa kuchukua hatua za haraka sana kama hizi. Tunachowaomba, pamoja na kazi nyingine ya ualimu, lakini bado mna fursa nyingi ambazo mnaweza kuzipata kutoka Upolo. Uongo kweli ndugu zangu? Kweli. Yako maeneo mnaweza mkaomba mashamba ya kulima, wala hujazuiliwa mtumishi kufanya kazi ya kilimo, kazi ya ufugaji, na kuna kilimo cha upandaji, cha kilimo cha mazao ya miti huku inastawi. Kwa hiyo hata ukawa na eneo lako mwalimu la ukapanda miti, ukihama bado ni miti ni ya kwako na ya familia yako. Hawa wananchi hao wanaweza kuwapeni maeneo, bado mkaona kumbe nilikokaa kule nilichelewa. Sisi Chama cha Mapinduzi tunatambua juhudi mnazozifanya walimu za kuwafundisha watoto wetu, na juhudi hizo zinatokana na usimamizi mzuri wa serikali yetu. Juhudi hizo, mafanikio haya yanatokana na maboresho makubwa kwenye sekta ya elimu. Tunajua walimu hawatoshi. Sasa walimu 8, tunajua kuna upungufu wa walimu 3, si ndio? Lakini huu upungufu wa walimu 3 usiwaondolee nyinyi jitihada za kufundisha, za kuwapa elimu watoto wetu. Na mimi nikitoka hapa nitaenda kukaa na mkuu wa mkoa, anambia pale pana upungufu wa walimu 3.
Majina naitwa Mwalimu Nicolaus Mahundi. Ni mwalimu katika shule hii, miongoni mwa walimu watano ambao tuko tumeletwa. Tuliguswa sana na hili tukio baada ya kuondokewa na walimu, tuliguswa. Kwa mfano mimi mwenyewe niliomba kuhamia huku, niliomba baada ya kuona kwamba shule haina walimu. Kwa hiyo niliomba, nilijihamisha mwenyewe kuja hapa kwa kuomba baada ya kuwaonea huruma watoto kuwa hawana mwalimu hata mmoja. Kwa kushirikiana na serikali, viongozi wangu wa wilayani, kwa hiyo tukatolewa watu watano tukaletwa hapa. Changamoto kwa kweli hii shule baada ya kuondokewa na walimu wote, maana sisi tulikuwa kama tunaanza upya. Tunaanza upya, vifaa vilikuwa hamna. Alafu pia kumbukumbu kwenye mifumo. Hao walimu manake walivyotoka, manake walitoka na kumbukumbu mbalimbali kwenye mifumo. Kwa hiyo tupo kidogo tabu kuanza kuitafuta tafuta mifumo na kuiweka sawa. Kwa hiyo hadi sasa nafikiri kila kitu kinaenda vizuri.
Jina langu ni naitwa Reward Aureus Kapinga. Lengo la kuja kujitolea hapa, mimi ni mwalimu ambaye nimemaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka jana 2020-24. Nimemaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam degree ya kwanza. Ni mwenyeji wa kata hii ya Upolo, naishi Kilindinda, lakini mara baada ya kutokea matatizo hapa hivi nikasema ngoja na mimi nisaidie hapa kufundisha, wakati huo nikiwa nasubiri mambo yangu yakae vizuri. Niliomba kuja kufundisha hapa kwa lengo la kujitolea. Kwa hiyo walinipokea vizuri, kamati ya shule ilipanga vizuri miundombinu, wakanipokea. Kwa hiyo niko nasaidia hapa. Kwa sasa hali ya watoto nadhani tunairejesha taratibu taratibu. Najua jambo kama hilo hapo kwa kulisahau kwa haraka inakuwaga changamoto kidogo, kwa sababu kuna wanafunzi ambao walikuwa tayari wameshawazoea walimu wao. Kwa hiyo inachukua wakati mgumu kidogo kutuzoea sisi wapya, lakini hilo ni jambo ambalo tunalirejesha taratibu taratibu. Naamini wanafunzi watakaa sawa, na hadi maendeleo tulipofikia sasa nadhani yanaenda vizuri. Hamna wanafunzi ambao kidogo wana changamoto, tunawafundisha tu darasani vizuri na wanaelewa.